Aya, tafadhali tunaweza keti chini. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyamira hoye! Migori hoye! Kisii hoye! Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ehe. Na mimi nimefika. Nimekuja. Na nimebeba. Bwana. Si ndio? Waswahili walisema hayawi hayawi, si yatakuwa leo? Si ni leo? Basi mimi kwanza, asante sana vijana. Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana Kisii, Nyamira na Migori kwa kutukaribisha katika uwanja huu wa Kisii Stadium kwa siku ya leo. Na tumefika hapa kwa sababu hatujakuja mambo ya siasa, tumekuja mambo ya biashara. Kwa sababu tuko na wakati wa kila jambo. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi, tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Na imekuwa ni matatizo sio ya hapa karibu. Haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine. Lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara. Yale tunafanya leo ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa, but today we are moving from talk to action. We are moving from promise to reality. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa Kisii leo mbele ya hawa vijana. Hapa tuko na vijana 8,820 ambao leo hapa watatoka na pesa zao. Kufikia leo, kwa hii kazi ya Nyota, leo tunafikia vijana 103,000 ambao tutakuwa tumewapatia hii pesa ya Nyota na tunaendelea. Jumatatu nitakuwa kule Kisumu. Baadaye wiki hii nitakuwa kule Kilifi na kule Mombasa, alafu nitaenda Northern Kenya. Nikimaliza awamu ya kwanza, nitarudi hapa tena, kwa sababu bado kuna vijana wengi nimeona wameketi kule, bado wale hawajapata nafasi yao, na lazima pia tupange nafasi ya wale ambao leo hawaketi hapa. Vijana hoye! Mimi nataka niwaeleze vijana ambao mlikuja kushuhudia wenzenu hapa, na nimeona mumekuja kwa wingi. Mimi nataka niwapatie hakikisho moja, na nyinyi sitawasahau. Nafasi yenu inakuja. So just be patient. Hii program ambayo tuko nayo hapa leo Nataka niwaeleze, wengi walikuwa wanatuambia ya kwamba haya mambo ni ya uongo, hii ni porojo, hii ni sarakasi, lakini hawa wote tutawaaibisha kwa sababu tutahakikisha kwamba yale tumesema tunayatekeleza. Today here in Kisii Stadium, we are actualizing a commitment we made to the young people of the Republic of Kenya that the bottom-up economic transformation, bottom-up was not a slogan. Pesa mfukoni was not a lie. We have come here to make sure that we actualize. Wale vijana mko hapa ni kutoka kila ward, every ward in Nyamira, in Kisii and in Migori is represented here today. That's what we meant when we said bottom up. We wanted to look for young people from every corner, irrespective of their standing, irrespective of their political persuasion, irrespective of the communities they come from. We wanted to make sure that everybody, na hapa tuko na vijana wamesoma form 4, tuko na wengine wamewacha form 3, tuko na wengine wamewacha form 2, wengine standard 8, wengine hata shule hawajaenda, lakini kwa sababu ni vijana wa Kenya wako hapa leo, kwa sababu bottom up was a reality we must live in the Republic of Kenya. No young person in Kenya is going to be left behind. Vijana hoye! Vijana hoye! Kama mtu hajapata bahati ya kwenda shule, ama alifika standard 8, ama hakumaliza form 4, ama alimaliza form 4 hana ujuzi na hana kazi, sio makosa yake. Na ndio sababu serikali ya Kenya lazima ipange ajira, ipange biashara ya wale waliopita mtihani na wale hawakupita mtihani pia lazima tuwapangie maisha yao tuweze kusonga mbele pamoja. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nataka wale vijana wameketi na huko na nyinyi mlioketi na hapa, munisikize kwa makini. Hii mradi ya Nyota, hii program ya Nyota itafikia vijana 820,000 Kenya. Wale wa business support kama wale tunawashughulikia leo hapa ni vijana 123,000. Tuko na vijana wengine ambayo mimi natangaza leo hapa nikiwa Kisii. Kila kijana wa Kenya, wale mmeketi huko, wale ambao you are not beneficiaries of this program ya business support, leo jioni tunafungua mtandao this evening, *254#. Sio lazima jina yako ijulikane, sio lazima ujulikane na chief ama mzee wa mitaa ama mtu wa nyumba kumi ama mbunge ama gavana. Sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Wewe na simu yako jipange leo jioni. Tunatafuta vijana wengine 90,000 ambao tunataka kuwapanga na ujuzi, na tutawapatia pesa 36,000 ya kwenda kupata hiyo ujuzi, na tutawalipia mtihani, na ukimaliza tutahakikisha kwamba umepata ujuzi ambayo itakusaidia kusukuma maisha yako mbele, ili wakati tunapanga mambo ya ajira, hata na wewe utakuwa na certificate ya kuweza kwenda kujipanga na ajira katika program tulio nayo katika taifa letu la Kenya. And therefore, I want to tell the young people who are not beneficiaries of this program today, you have an opportunity this evening to register *254# for the program ya kuhakikisha kwamba kama kuna kijana amemaliza shule ama hajasoma kumaliza shule, lakini huna ujuzi yeyote. Wewe unataka kuwa fundi, wewe unataka kuwa electrician, wewe unataka kuwa mason, unataka kuwa carpenter, unataka kuwa tailor, unataka kufanya ujuzi ingine yeyote, tuko tayari leo jioni ujipange, tukusaidie upate hiyo ujuzi ndio uweze kujisimamia na kusimamia familia yako. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi ndugu zangu mliopata bahati ya kuwa hapa leo, nataka pia muwaeleze ndugu zenu wale waliobaki nyumbani ya kwamba they too can be part of this program. They can join the other programs so that we can make sure we reach as many young people in the Republic of Kenya as we can. Mimi vile vile nataka nitangaze nikiwa hapa Kisii. Vijana hoye! Tuko na program ingine ya kupanga ajira ya vijana nje ya Kenya. Sio lazima umjue mtu yeyote. Wewe enda kwa mtandao. Tunaelewana? Ya National Employment Authority. Kama uko na kalamu uandike. National Employment Authority, neaims.go.ke. Hapo uanze kujipanga na ajira, utaona nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Sisi kama serikali tumehakikisha ya kwamba nafasi zote zinazopatikana duniani kote ya ajira, kama ni Marekani, kama ni Uingereza, kama ni Ujerumani, kama ni Ufaransa, kama ni UAE, kama ni Dubai, iko pale katika mtandao. Na kama huna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali ya Kenya tutakupangia vile utapata tikiti. Bora ukifika huko urudishe hiyo pesa, ndio tuhakikisha kwamba mwenzako, ndugu yako anapata nafasi pia ya kwenda ng'ambo. Sikizeni vijana wa Kenya, musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program, kwa sababu wakati wengine walikuwa wanaambia is a scam, nyinyi mliamua mkasema wacha nijitume hapa. Wewe ukachukua simu yako ukadial *254#, ukaenda pale kwa Nyota, ukafuata taratibu, ukafuata maagizo, ukaenda training. Leo uko hapa, utaondoka na pesa kwa mfuko na Kenya itaweza kusonga mbele. So I want to tell the young people of our nation, do not believe the naysayers. They have nothing to offer us. They have no plan, they have no agenda, they have no vision, they cannot tell us anything. And I want to commit that every program we have undertaken, kwa hiyo program ya export of labor, hiyo nimewaambia, tuko na vijana 530,000 kufikia leo ambayo wamepata kazi nje ya Kenya in the last 3 years. Na tunaendelea kila wiki tunatuma vijana 300 every week wanaenda ng'ambo kufanya kazi, watuletee dollars tuweze kujenga Kenya. Vijana vile vile, mimi nataka niwaeleze, tulikubaliana kazi ni kazi, ni kweli ama si kweli? Mahali kazi itapatikana tutafanya, ni kweli ama si kweli? Na mkiniona hapa, kama mimi ningekuwa sio mtu wa kujituma, mimi singekuwa hapa. Tunaelewana? Mnanielewa? Kama singekuwa mtu wa kujituma, I would not be here. Ningekuwa ofisini, si ndio? Nikizunguka kwa meza hapo na Bwana Rais, Excellency. Lakini nimejituma hapa kwa sababu nyinyi vijana ni wa muhimu katika taifa letu la Kenya. And I must work for you. This administration must work for you because that is how we are going to move Kenya to the next level. That is how we are going to change this country. That is how we are going to move this nation from a third world nation to a first world nation in our lifetime. Na mimi nataka niwaeleze inawezekana.
Tumekubaliana, my friends? Nikiondoka hapa saizi, mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutakuwa na program ya housing ambayo itatupatia nafasi ya ajira ya vijana. Nikitoka hapa saizi naenda Nyambera, pale tunajenga soko ya milioni 350. Tuko na vijana zaidi ya 350 wanafanya kazi pale. Hapa hapa Kisii tumeweka pesa bilioni 33. In the history of Kenya, there has never been an administration that has spent 33 billion in Kisii County in 3 years. We are spending 33 billion in this county. Hapa kwa prisons hapa, mimi niliwaeleza prison hii iko hapa katikati ya mji wa Kisii. Prisoners wataenda huko kwa shambani. Prisoners hakuna kazi wako naye ndani ya CBD. Inawezekanaje tunachukua wahalifu tunakuja kuwaweka center of town? Hawa wahalifu tutawapeleka huko kando. Hapo kwa mahali ya prison saa hizi nimetangaza kandarasi, next week tunajenga nyumba 10,000 hapo hapa Kisii, na nitahitaji vijana 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Kisii, mko tayari ama mko tayari, my friends? Mko tayari? Saa hizi program yetu ya affordable housing inaendelea hapa Kisii in different parts. Tuko na projects tano tayari inaendelea. We have another four projects that we are procuring. Tuko na masoko 20, 20 new markets that we are building in Kisii County. Tunajenga hostels ya vijana 7,800 hapa Kisii County. Katika hiyo programu yote ya housing Kenya mzima tuko na vijana 500,000 ambao miaka 3 iliyopita hawakukuwa wanafanya kazi. But today we have 500,000 young people working in our affordable housing, in our market development, in our hostels development, working and making sure that they can feed their families. Na ni kwa sababu tulitambua mbeleni ya kwamba tatizo kubwa ya Kenya ni ajira kwa vijana, na ndio tulifanya a deliberate program, yaani mpango makususi na makusudi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi leo kufika hapa Kisii. Nafurahi kuona vijana wa Migori, vijana wa Nyamira, vijana wa Kisii, sisi wote, mimi nataka niwahakikishie vile mumesikia waziri na PS wakisema, hatujakuja hapa kuwapatia handouts. That is not what we are here. Kama ingekuwa handouts, hatungewapeleka training. Tumewapeleka training. Nyinyi mumekuwa trained. Mulienda training amukwenda? Mulienda training? Mulisomeshwa siku ngapi? Siku 4. Na bado sasa tunawapatia pesa leo, lakini tunafuatana na nyinyi kwa sababu tunataka hiyo biashara unaenda kuanzisha, tutatembea na wewe ili hiyo biashara isirudi nyuma, tukusaidie, tukupatie mentorship, tukuongezee pesa na tukuonyeshe baada ya hiyo 50,000 pia tutakuambia mahali utaweza kukopa 50,000 ingine na elfu ingine 100 ndio uweze kukuza biashara yako, uajiri vijana wengine na utusaidie kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Vijana hoye, mnanisikia? Mnanielewa? Unajua vile mumeketi hapa ni dhihirisho maalum ya kwamba this is not a joke. This is not what we are being told. This is reality. Unajua, kama ningetangaza nikiwa Nairobi kwamba vijana 8,800 wa Kisii, Nyamira na Migori wanapata pesa, wangeniambia mimi ni muongo. Sasa nimekuja hapa mwenyewe na vijana ndio hawa. Sasa mniambie, this is how reality looks like. Tunaelewana jameni? Na hawa watu wanasema hiyo fitina mingi, we are going to ashame them because they are going to see the reality of our commitments, the reality of the projects and programs that we committed ourselves when we wrote our manifesto. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, mimi nataka niwaeleze leo ni siku yenu, na nimewaeleza ya kwamba hatuwachani na nyinyi. For the next 6 months tuko na nyinyi bumper to bumper. Tunatembea na nyinyi safari moja until each and every one of you succeeds. That is when we will agree with you how you move into the future. Muko tayari ama muko tayari? Muko tayari ama? Mimi nimekubaliana na hawa viongozi wenu wa Kisii. Nimekubaliana na gavana wenu Simba Arati na hawa wabunge wote, na tumekubaliana ya kwamba Kisii hii tutaibadilisha, sio kwa maneno, sio kwa vitimbi, sio kwa sarakasi, kwa mpango ya maendeleo na sera ya kubadilisha Kisii. Na mimi nataka niwahakikishe kwa vyovyote hii Kisii kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha. Mimi nitakuja hapa kuanzisha ujenzi na kumalizia airport yenu hapa Kisii. Hiyo airport tulijaribu kutafuta sehemu ingine ya kujenga airport tukakosa, tukasema hiyo airport we are going to renovate, tutaijenga upya, tutaongeza runway na tumeweka shilingi milioni 400. Mimi nakuja na contractor in the next 1 month tukuje tuanzishe. Mimi nakuja hapa Daraja Mbili. Watu wa Daraja Mbili waliniambia wanataka soko mpya. Pia tumeweka pesa hapo ya kujenga modern market Daraja Mbili, na tuko na soko zingine nyingi. Hapa tunajenga cancer center, ilikuwa imekwama, tumeikwamua, sasa inatembea vizuri. Tumetoa pesa ya barabara bilioni 7 ya Kisii County, barabara 8 mpya tunakuja kuanzisha, zile zingine kilomita 270 inaendelea kukamilika, na hiyo programu yote inasonga because we want to transform Kisii as we transform Kenya. And we are going to go to Nyamira and I am going to come to Migori because we have committed ourselves to change this nation. Wale ambao hawaamini watajua hawajui, kwa sababu hii Kenya kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, Kenya lazima isonge mbele. Nyinyi mnaamini ama hamuamini, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tulikuwa na matatizo makubwa ya uchumi, lakini kwa bidii ya Wakenya na uongozi ambao tumeweka, uchumi yetu imebadilika. Pale inflation ilikuwa 9.6 imeteremka 4.5. Pale exchange rate ilikuwa 165 imekuja 129. Pale mambo ya reserves yetu ilikuwa 7 billion, sasa imefika 12.2 billion. Jana Moody's, an international credit rating agency, wamesema Kenya has now moved to a stable economy. That is not William Ruto saying. That is an international credit rating agency saying. So we are telling the people of Kenya, we are on a journey to making Kenya the great nation that we always wanted it to be. Together, working as a people, we are very proud that today we have a government that is broad enough to include every part of Kenya, and we want to move together so that we can transform our nation and change Kenya for the better. Hii uwanja ambayo mumeketi, Simba ameniuliza. Mimi nilikuja hapa, wawa Simba akakuja na wabunge, tukakutana kule kwenye ofisi yangu, wakaniuliza ya kwamba hii stadium haikai kama zile zingine tumejenga sehemu zingine, na mimi nikakubali, nikasema tutatafuta milioni 500 tujenge hii stadium. Mimi nilituma watu wangu wakakuja hapa, walikuja wakafanya utafiti, wakasema ya kwamba shamba haitoshi. Mimi nimekubaliana na viongozi wa hapa, ile agricultural show iko nyuma hapa. Sasa tumesema hiyo show tuhamishe iende mahali pengine, ndio tupanue hii kiwanja tujenge stadium ya kimataifa hapa Kisii.
Mimi nataka niwaambie watu wa Kisii, watu wa Agricultural Shows of Kenya wamekubali, na mimi nimetafuta pesa ya kuwahamisha. So wewe Simba usikuwe na wasiwasi. Hiyo pesa ya kuhamisha watu wa show mimi nitalipa waweze kuhama. Na wakihama mimi narudi hapa mwezi ujao, wakati nakuja maneno ya airport, mimi nakuja kutengeneza hii stadium. Na hii stadium hii upande hii sehemu kubwa hii tutabomoa kwa sababu imekuwa ndogo, ndio tuweze kupanua zaidi. Ilikuwa milioni 500, lakini walikuja wakafanya utafiti wakasema 500 haitoshi. Sasa tumeongeza imekuwa milioni 770 ya kumaliza hii stadium, ndio Kisii iwe na stadium ya kisasa vile sehemu zingine za Kenya ziko na stadium ya kisasa. Watu wa Kisii hoye! Nasikizeni, nataka munisikize kwa makini. Hii stadium vile nimesema, Disemba mwaka huu, wakati mtakuwa mnafanya sherehe ya Jamhuri ya mwaka huu, hii stadium itakuwa imekamilika, mtafanyia sherehe ya Jamhuri new stadium hapa Kisii. Wewe Simba na viongozi wa hapa mjipange. Kisii hoye! Sasa imefika ile wakati. Tulisema ni leo ama si leo? Ni sasa ama sio sasa? Na kama sio sasa, na kama sio sasa, na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ni sasa hivi. Muko tayari?
1, 2.
Muko tayari? Muko tayari? Wapi ile wimbo ya Rero ni Rero? Tuanze hapo kwanza kidogo, ndio tuseme tuko tayari. We DJ, we DJ, hapana lete machanganyiko.
Kid Kev.
Leo, leo ni leo. Haya, tusimame, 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 tusimame. Kesho ni muongo. Haya, haya. Sasa kila mtu weka simu yako tayari. Umeenda hapo kwanza kwa tuketi chini kidogo, tuketi chini. Sikizeni my friends. Si ndio? Unajua tulifanya mpango wakati niliona Wakenya wengi walikuwa wamewekwa kwa CRB. Mimi nikawaeleza Wakenya tutawatoa kwa CRB. Ndio tukaweka mpango ya Hustler Fund. Leo Kenya hii Wakenya milioni 22 wako na account ya Hustler Fund. 22 million. Hakuna mtu hapa kwa hii group yote hii, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Kila mtu hapa. Ni kweli ama si kweli bwana? Si kila mtu ako na account ya Hustler Fund. Kama umelipa hujalipa, hiyo ni story ingine, lakini account uko nayo, si ndio? Na kuna watu wengi wanatumia Hustler Fund kuendesha mambo yao. Ukitaka 500 unakimbia hapo Hustler Fund, alafu unajipanga. Ukitaka 1000, 2000. Saa leo tuko na pesa ya Hustler Fund. Ukiwa ni mtu mwadilifu unaweza kukopa mpaka shilingi 150,000 bila ya logbook, bila ya title deed, bila kujua chief, bila kujua mtu yeyote, wewe na mpango yako. Lakini wakati mpango ya Nyota ilikuja, mimi niliwaeleza hawa wenzangu, hii sio pesa ya kulipa Hustler Fund. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Ukishafanya biashara upate faida, ulipe Hustler Fund. Hii sio pesa ya kulipa Fuliza. Si kuna watu hapa wako na Fuliza? Eh? Si kuna mtu amefuliza leo ama jana? Si ndio? Ati leo Umefuliza? Sasa hii pesa si ya kulipa Fuliza wewe. Unanielewa? Na ndio tulisema tunaweka hii pesa kwa pochi la biashara. Na hapo kwa pochi la biashara unaweza pia kutumia kufanya hesabu yako ya biashara yako. Kuna hapo app ambayo itakusaidia kusema umelipa fulani, umelipa pesa fulani fulani, umefanya mahesabu, una deduct, unajua imefika kiwango fulani, uendelee na biashara. Na tumesema ya kwamba hapo kwa pochi la biashara tukiwekea pesa kwa pochi la biashara, mtu ya Hustler Fund hawezi kufikia, mtu ya Fuliza hawezi kufikia. Wewe utajipanga vile utalipana na hiyo watu wote. Tuko pamoja? Mko tayari?
Haya vijana, tuko tayari? Tuko tayari? Hebu peperusha simu, rais afanye ile kitu, afanye ile kitu. Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni.
To access startup capital for business support cohort 1, dial star.
Haya, hebu tuangalie kwa mtandao hapo.
Project. To access startup capital for business support cohort 1, dial *254#. Select Nyota Project. Select Truck. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have